Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri nne za Yesu Kristo katika Injili ya Yohana sura ya 13. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa. Yesu awaosha wanafunzi wake kama ishara ya upendo alionao kwetu wanafunzi wake. Yohana 13 mstari wa kwanza hadi wa 20 inasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe utanitawaza miguu kamwe? Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, bali hata mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawaza miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kutawaza miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amini amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Nini cha kujifunza hapa? Yesu aliwaosha miguu wanafunzi wake ili kuthibitisha jinsi Mungu anavyotupenda wanadamu wote tuliopo ulimwenguni. Lakini si hivyo tu, hata wale Yesu alioambatana nao alithibitisha jinsi gani anavyowapenda, yuko tayari kuwaosha miguu na huku ni mfalme. Lakini kitu kingine cha kujifunza, upendo wa Yesu kwetu ni mkubwa sana.
Na cha mwisho, anayemsikiliza mwanafunzi wa Yesu ambaye anahubiri injili ya ufalme kama jinsi mimi unionavyo, amsikiliza Yesu, na amsikilizaye Yesu amsikiliza Mungu wa mbinguni. Kumbuka jambo hili, hakuna mtu ambaye anaweza akampa sifa Yesu Kristo pasipo kupewa kibali na Yesu Kristo. Siri ya pili, Yesu kunena kuhusu kusalitiwa. Yohana 13 mstari wa 21 hadi 30. Naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amini amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazama huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza, ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake, nani yule mwanafunzi wa Yesu aliyependwa, aliyekuwa anapenda kuagama kifuani mwa Yesu, akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Akatowelea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskarioti. Na baada ya hilo tonge, shetani alimuingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyeijua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walizani kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua mnavyovihitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Basi huyo nani huyo Yuda Iskarioti akiisha kulipokea lile tonge, akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Nini cha kujifunza? Yesu ni neno. Pia shetani hana amri juu ya Yesu. Yesu alitabiri pale na ikawa pale kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ni neno. Lakini bado tunafundishwa jambo, shetani hana amri juu ya Yesu katika neno lolote. Shetani yeye anafata kinywa cha Yesu Kristo jinsi kisemavyo. Maana shetani sio asili ya neno, asili ya neno ni Yesu. Ndiyo maana Yesu kila neno alilolitamka lilikuwa vile vile, kwa maana inatuthibitisha kwamba Yesu alikuwa ni Mungu na alikuwa ana mamlaka katika kinywa chake. Lakini bado hata sisi alituachia mamlaka hayo hayo. Kwa hiyo hata sisi tuna mamlaka ya kumfukuza shetani. Tunaweza tukamwambia shetani toka, kama wewe una imani, lakini pia unaweza ukamwambia shetani njoo, na shetani anaweza kaja. Kwa maana hiyo tuna mamlaka makubwa sana sisi wanadamu tumepewa na Yesu Kristo. Kama wewe ni msomaji mzuri, alisema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na hata mkila vitu vyenye sumu haviwezi kuwazuru. Kwa hiyo mamlaka ya mwanadamu ni makubwa makubwa makubwa, kwa sababu kinywa hiki kimeunganishwa katika ulimwengu wa roho na Yesu Kristo msalabani. Kwa hiyo tunatenda kazi ya Mungu katika ulimwengu wa roho na Yesu akiwa pamoja nasi. Siri ya tatu, amri mpya ya agano jipya la Yesu. Yohana 13 mstari wa 31 hadi 35. Basi huyo alipokwisha kutoka, nani huyo? Yuda. Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Yuda alipoenda kule kwenda kupanga njama ya kumsaliti, Mungu naye amtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Nini cha kujifunza hapa? Yesu Kristo baada ya kukamilisha haya kwa neno lake, alionyesha jinsi gani tunapaswa tuwe na upendo, na tukipendana sisi kwa sisi tayari tumefanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wanapendana. Swali, hivi makanisa na madhehebu jinsi yanavyopondana, sisi ni wanafunzi wa Yesu? Jibu unalo. Wanafunzi wa Yesu walioshwa wakapewa kielelezo cha kupendana. Kwa hiyo ukikuta mtu ambaye anamponda mwenzake, huyo sio mwanafunzi wa Yesu. Hii ni njia fupi ya kutambua. Yesu ananena na ulimwengu kutuambia hivyo. Kwa hiyo Wanafunzi wa Yesu wanatakiwa wapendane, waoshane, maana yeye mwenyewe alitupenda kwanza na akawaosha wanafunzi, akawapa kielelezo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akawa mwanafunzi wa Yesu huku ana hasira na mtu. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wanapendana, maana hapa alituachia kielelezo ili tupate kufanyika wana wa Mungu. Siri ya nne, Yesu anena kuhusu Petro kumkana Yesu. Yohana 13 mstari wa 36 hadi 38. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwendapi? Yesu akajibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini amini nakuambia, jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara ya tatu. Nini cha kujifunza hapa? Yesu Kristo alikuwa ni neno na alikuwa anatimiza kadri unavyosema. Cha kwanza alisema naenda, naenda, aliongea ni fumbo, maana yake alikuwa ameona tayari safari yake imekamilika, anaenda kutukomboa kwenye msalaba, na tayari huyu alimwambia nenda ukayafanye upesi. Yuda akaenda, shetani aliyekuwemo mle kwa Yuda, na akaenda usiku ule ule. Lakini hapa Petro anasema kwamba mimi niko tayari kuutoa uhai wako, na ndivyo ilivyokuwa. Petro alikufa kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu aliloachiwa na Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Alitamka Petro na ikawa. Lakini kumbuka jambo moja, Yesu Kristo alikuja kutuokoa sisi wa dhambi. Petro akasema afe kwa ajili ya Yesu, na haikuwa hivyo. Ndio maana Yesu akamtabiria, wewe utanikana. Na Yesu alikuwa na uwezo wa kumtabiria mema, maana yeye alikuwa na mamlaka. Akaona hii sio, huyu ni mpango wa shetani, maana angekufa Petro kwa ajili ya Yesu, maana yake tusingekombolewa. Ndiyo maana Yesu libidi atamke jambo zito ambalo liweze kukamilika lengo la kutoka mbinguni, kukiacha kile kiti cha enzi ili kuja kuniokoa mimi na wewe. Kwa hiyo Yesu alikuwa na mamlaka kwenye kinywa chake na kila kitu alichokitamka kilikuwa. Hata sasa Yesu bado yu hai katika neno hili, bado yu hai katika ulimwengu wa roho, anatamka na anachunguza maneno sahihi, lipi liwe kwako. Ndiyo maana kuna mtu anaweza akaomba kitu hiki kikachelewa, kwa sababu amelichunguza lile neno akaliona kuna ibilisi shetani ametega. Anaacha kwanza mapito yapite, baada ya hapo anaachilia neema. Yesu anatuambia yeye ni Mungu, yeye ni neno, na mpaka sasa yu hai. Ni nyakati za kumwamini Yesu Kristo, ndiye atakayetuokoa, hakuna mwingine mbadala ya pale. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.